Naam, karibu tena mtazamaji wa Supa TV. Bado tukiwa katika maeneo ya Mbagala Mwisho stendi kuongea na mashabiki mbalimbali Young Africans kuelekea katika mchezo wa leo ambao unakutanisha timu mbili ambazo kwa hivi sasa zinazidi kuja kwa kasi, si nyingine bali ni Singida Big Stars ambao watakuwa wageni katika uwanja wa Benjamin William Mkapa wakikaribishwa na club kongwe, club yenye makombe yake, si nyingine bali ni Young Africans. Mama una furaha kweli kweli.
Mimi mama Mayele marahaba.
Shikamoo. Kwema.
Kwema mwanangu.
Mama Mayele.
Mimi ndio mama Mayele.
Mama, leo ni balaa.
Leo balaa kubwa mwanangu.
Unaona kama mnashinda leo?
Ai, hilo la kusema hapa. Kwa sio la kusema hilo.
Lakini mwanao Mayele bado hajatetema
Mwaza asiteteme, lakini atatetema.
leo.
Leo atatetema.
Hebu tuambie Mayele anatetema vipi?
Anatetema.
Na hicho ndio chokimisi.
Acha.
Una lipi la kuambia wana Yanga wote?
Nawaambia wakina wana Yanga, washabiki wenzangu, wachezaji kama wanangu, nawaambia leo Mayele atatetema.
Utakuwepo uwanjani?
Leo sitakuwepo lakini nitaangalia mpira.
Kwa nini unaipenda sana Yanga?
We mwanangu usiseme.
Nisiseme.
Napenda Yanga kushinda maelezo.
Umeanza kuipenda Yanga kuanzia lini?
Tangia utotoni.
Kuanzia utotoni.
Tangia niko msichana.
Tukio gani kubwa hasa tangia umeanza kuishabikia klabu yako ya Yanga huwezi kulisahau mpaka leo?
Vile wanavyohasa alivyoingia kijana huyu. Yaani alivyoingia njia na kijana Mayele.
Engineer.
Yaani amenivunja nguvu kabisa.
Bwana.
Wewe napenda Yanga, nampenda Mayele. Kijiwe hiki chote mimi naitwa Mama Mayele.
Furaha gani ambayo unatamani kuishare na wakina mama wenzako ambayo wewe unaipata katika klabu yako ya Yanga?
Rudia tena kwa.
Furaha gani unayoipata ambayo akina mama wenzako hawaijui mpaka leo hii kutoka katika klabu yako ya Yanga?
Yaani furaha yangu ninavyoipata vile wanavyoshabikia wana Yanga. Kwanza jezi zetu tukivaa tunapendeza. Yaani jezi la Yanga ukivaa wewe unapendeza jezi la Yanga.
Wewe mtoko huo. Una shine. Sasa mbona hujautinga mama?
Usijautinga. Wewe sikuja siku ya Simba na Yanga leo niangalie mwanangu ninavyopendeza.
Timu yako leo inashinda.
Timu yangu leo lazima ishinde.
Neno la mwisho sasa kwa mashabiki una lipi la kuambia?
Nawapongeza washabiki wote pamoja na wachezaji na injinia pamoja na Manara. Hapa nina wajukuu zangu, nina wanangu, kuna Mzee Mpili hapa, kuna Manara, kuna kina Mayele hapa, kuna Aziz Ki. Wote nimewaita majina watoto hapa.
Mama umetisha sana.
Asante, asante mwanangu.
Haya, na mtazamaji wa Supa TV, ni Mama Mayele huyu anakuambia mwanae hajatetema takriban mechi 5, kwa hiyo leo lazima ateteme. Hii ni Supa TV na kusogezea anga yako. Mambo vipi?
Poa.
Freshi.
Fresh.
Unaitwa nani mama?
Naitwa Yohana Mpuye.
Nani?
Yohana Mpuye.
Bwana Yohana, klabu yako inacheza leo.
Yeah, inacheza na iko vizuri sana.
Klabu ya Singida Big Stars wametoka Singida kuja kuchukua alama 3.
Wale kwa upande wangu unavyoona mimi, kweli wamekuja kusaka alama tatu, ila hizo alama tatu wasiziandike kama watazipata, kwa sababu Yanga ni klabu kubwa sana na ni klabu ambayo imejipanga. Kwa hiyo ninachowaambia Singida warudishe magodoro yao, kwa sababu Yanga pointi tatu bado tunazihitaji na tunahitaji kuwa kileleni.
Hauogopi kumuona MK14, Ndemla, Deus Kaseke?
Wale wote ni wanangu, kwa sababu nishakutana nao mara kibao sana. Umeelewa? Kwa mfano Kagere nishakutana naye pale Simba, sijui MK14 nishakutana naye pale Simba. Umeona? Kwa hiyo sasa mimi ninachokijua, mimi nimekuja kusaka alama tatu. Hiyo Singida yenyewe mimi ni wanangu. Alafu ukiangalia pale Singida kuna watu kibao wa Yanga tu.
Kwa mwenendo wa klabu yako unaona Yanga kushinda siku ya leo?
Yanga atashinda na bado atakuwa kileleni.
Hauogopi yani?
Siogopi kitu chochote kwa sababu hamna mtu yote ambaye ninamuogopa pale Singida, kwa sababu Kaseke ni mwanangu ambaye nimemkuza mimi mwenyewe. Najua anatumia mfumo gani, najua ana mbio gani, na najua mtu gani nimpeleke ili akamdhibiti.
Unamkosa Aziz Stefan Ki kule mbele.
Pale hapana shida kwa eneo la kiungo namba 10, namba 10 mimi ninaye Faisal pale, namba 8 anarudi Shua Boy.
Hebu tuambie neno moja, klabu yako kwa mwenendo wake, ulitarajia Yanga kuendelea kuwa unbeaten mpaka leo hii?
Unbeaten ni lazima ataendelea kuwepo, na leo dakika 45 tunasimama dakika moja kwa ajili ya kuisupport timu yetu.
Lipi la kuambia mashabiki ambao watajitokeza siku ya leo kutoka maeneo hayo yote ya Mbagala?
Mimi ninachowaambia ni kwamba klabu yetu leo inaenda kucheza, tujitokeze kwa wingi, ambao watapata nafasi ya kwenda uwanjani, waweze kwenda uwanjani. Kwa sisi ambao tunapenda kuangalia kwenye TV, tukaangalia kwenye TV, ila leo Yanga mimi ninachoamini inatupa burudani kama ilivyotupa burudani kule Tunisia.
Unadhani ushindi wa leo ambao Yanga ataupata una maana gani kwa klabu ama kwa mashabiki kwa ujumla?
Ushindi wa leo ni ushindi mkubwa sana kwa sababu bado tuna gap kubwa na bado tuna point nyingi ambazo tunazisaka. Tupo katika nafasi ya tatu, leo tukishashinda tunaenda kukaa katika nafasi ya pili, na wakati huo tumeshacheza mechi 9.
Unadhani katika kombe la shirikisho timu gani hasa wewe unatamani kukutana nayo?
Kwenye kombe la shirikisho Timu yote ile mimi napenda kukutana naye kwa sababu timu yangu iko bora. Umeona nilivyomfanya Tunisia kwao?
Watu hawajatarajia.
Hawajatarajia. Si umeona Aziz Ki mambo aliyofanya hivi, Aziz Ki hapa Bongo utamfanyisha na mchezaji gani?
Aziz Ki anakuambia bado bwana, kiwango bado.
Hamna, kwa sisi tunavyoona ni kweli bado, ila sasa kwa laza ambayo alitupa siku zile mimi naona yuko tayari. Atarudia vile vile na ataendelea kufanya vile vile. Japo leo tutamkosa, haina shida. Sisi sio yule, sio Chama. Kwa sababu Chama akikosa timu fulani kuna dukuduku fulani hivi. Ila kwa Yanga akikosekana Aziz Ki basi mambo yanaendelea.
Lipi la kumwambia Fiston Kalala Mayele ambaye bado hajatetema takriban mechi 5?
Fiston Kalala Mayele mimi ninachoweza kumwombea au kumwambia siku ya leo aweze kutulia na yule dogo, kwa sababu yule dogo anapenda sana kucheza mpira, au anamwangalia yule dogo afu dogo ajue anafanya nini, asiwe na tamaa ya kufunga mwenyewe.
Neno la mwisho kwa mashabiki wa Young Africans.
Mimi ninachoambia mashabiki wa Yanga leo tunaweza kupata furaha na mashabiki wa Simba wanaweza kulia tena siku ya leo.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana.
Yes, tazamaji wa Supa TV, hizi ni mbwembwe na cheche za mashabiki wa Young Africans kuelekea katika mechi yao dhidi ya Singida Big Stars. Hii ni Supa TV, tunakusogezea Yanga yako.